Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa, tafadhali bonyeza alama ya subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Unaiona njia ya Yanga labda kwenda nusu finali msimu huu kwenye mashindano ya kimataifa?
Mimi siwatakii mabaya. Kila siku ninapozungumza mimi siwatakii mabaya. Kiko wao wanatakia sisi mabaya. Mimi siwatakii mabaya. Mimi nitafurahi kama wao watashinda mashindano haya, wataingia nusu fainali kama walivyosema wao, mpaka fainali wataleta kikombe, walete. Umeona bwana?
Lakini kwa Yanga hii ambayo inacheza michuano ya kimataifa msimu huu, unadhani kitu gani kimebadilika kulinganisha na Yanga ambazo zimepita misimu kadhaa nyuma, miwili au mitatu?
Umeona bwana? Mimi nasema ukweli. Umeona bwana? Mimi baada ya Mayele nimezungumza. Mwana baadhi ya wanachama wangu wa Simba na wapenzi walikasirika. Na sasa hivi wamekubali. Mpaka mwao mwenyewe kakubali. Yuko tayari kuvunja sanduku kama Yanga kukubali, wako tayari kumchukua Mayele. Na mimi nasema ukweli, Yanga mwaka huu wazuri. Mwana, na hata katika mashindano ya kimataifa Yanga wamefanya vizuri. Kwa nini tuwaponde?
Unadhani waliwazidi wapi hasa kwenye masuala ya usajili wao?
Wao wametuzidi kwenye usajili. Umeona bwana, usajili waliofanya mwaka huu Yanga ndio wachezaji wazuri waliofanya. Wana wachezaji wengine wazuri wanakaa nje mechi. Unajua kwamba wanabadilisha. Umeona bwana. Sasa leo utasemaje kwamba Yanga si wazuri? Yanga wazuri.
Kwa hiyo msimu huu unawapa upato mkubwa sana wa kufanya vizuri kimataifa.
Sawa, mimi na support. Umeona, siwezi kuwaponda. Siwezi kuwaponda kabisa. Angalau wao wanatuponda. Na kuna msemaji wao anazungumza vizuri. Lakini yule aliyefungiwa yule ndo anasema vibaya sana juu ya Simba. Lakini sisi, mimi ni mtu mzima, namwachia, mwache azungumze.
Lakini alikuwa wa kwenu yule.
Hata kama alikuwa kwetu. Umeona? Kwani sasa wewe ukisema Simba ndio umesema nini? Ukisema Simba wewe, Simba inacheza nchi gani? Si Tanzania. Na yeye nani? Si Mtanzania. Lakini yeye huwa anafurahi, anakebei, anatufanyia makebei sana. Lakini sisi hatujali kebei yake. Sisi tunachokiomba timu yetu ifanye vizuri Simba, na Yanga naombea Mungu nao afanye vizuri. Muchacho baba lao, Simba baba lao. Mungu ibariki Simba, Mungu ibariki Yanga kwenye mashindano ya kombe la ya nje ya Afrika.
Wanakwambia wao kila mmoja abebe mzigo wake.
Sawa, mimi si nikwambia siku zile.
Hawataki dua njema kutoka kwenu.
Sawa, wawache. Mwana bwana, mimi kama Mtanzania mimi nitaombea kheri. Mwana, mimi naombea kheri. Washinde. Mwana.
Lakini nadhani kwa timu ambayo umeiona Yanga wamepangiwa, kwa hiyo ulivyoona jana draw, unadhani timu mchekea kiasi hicho cha Yanga kushangilia mpaka kusema kwamba njia yao ni rahisi?
Ukishaingia kwenye mashindano haya, mwana bwana, hata kama timu ni mbovu inakuwa nzuri. Huwezi kusema timu fulani mbovu. Ngapi timu zishatoka kwenye mashindano haya? Umeona? Kwenye makundi timu ngapi zimeondoka? Umeona? Sasa leo utasemaje timu ile sio nzuri? Umeona jana wako wakaribu wanashangilia au nini? Umeona? Sasa kija kutolewa watasema nini?
Kwa
Sisi tumekuja kutolewa hapa hapa, nyie waandishi habari mmesahau. Umeona?
makirikiri. Makirikiri wa.
Tulifungwa sisi kule goli 4 mwa South Africa. Na tukaja hapa tukapata goli 3. Na tukatolewa, tukacheza na wale timu ya wapi ile. Mtu anashangilia. Hata sijui yale magoli yameingia kimashetani. Umeona? Na tukatolewa kwa klabu bingwa. Sasa huu ndio mpira. Mimi kila siku nakwambieni. Umeona bwana? Tukubali matokeo kabisa.
Kwamba mpira unadunda. Waache habari za kusema kwamba kwenye karatasi kumaliza, lakini kiuhalisia ni ngumu.
Hii habari kukaa saa ingine tunahesabu kwenye meza. Tunamfunga huyu, tunamfunga huyu, tunaingia finali, tunafanya ile. Sauni mambo haya bwana.
Ukikutana na mtu ambaye anasema kwamba kwa wachezaji ambao wanao Yanga quality yao sio kubwa kivile, kama wataenda nusu finali huenda ikawa ndo safari yao ya mwisho, hawawezi kushindana na wachezaji kama vile kati atakayepita kati ya Mamelodi na Marumo Gallants. Wachezaji wa Yanga kwamba hawana quality kubwa kivyo, wengi umri umeenda.
Mimi siwezi kuzungumza maneno hayo kabisa. Umeona bwana? Siwezi kuzungumza. Mwana, kama nilivyokuambieni, tarehe mwezi ndio huu. Umeona bwana? Tuangalie sasa. Wao wanaanzia hapa, sisi tunaanzia nje huko.
Kabla
Sisi tunaanzia hapa. Wao wanaanzia nje. Umeona bwana? Tuangalie.
12, 12.
kwa yule Mayele unavyomuona sasa hivi ana magoli 3 kwenye CAF Confederation Cup, unahisi anaweza kaondoka na kiatu kule?
Ana mimi sikatai wala simtakii kusema kwamba hawezi.
12, 12.
Umeona? Mimi nataka akichukua kiatu, umeona bwana, sio mbaya. Sifa.
kwa klabu yake ya Yanga Afrika.
Lakini Mchacho, umekuwa ni tofauti na mashabiki wengine ambao wangekuwa hawaipendi timu fulani, wewe umekuwa unazungumza kila siku positive. Pengine mimi nataka kufahamu sasa, haijawahi kuletea matatizo labda na mashabiki wa timu yako ya Simba?
Ataletea matatizo ya kivipi?
Kuhisi labda bana wewe unaweza kuwa unatuzunguka hivi, baadaye wakaja wakasema bana wewe unatumika na Yanga.
Mimi siwezi. Mwana mimi kauli zangu ninazosema mwana ni zile zile. Mwana bwana, ikiwa mtani anacheza mpira mzuri mimi namsifia, ikiwa mchezaji anacheza vizuri timu yoyote mimi namsifia. Mwana nilitoa ahadi mimi lile jengo la Yanga silijui ndani mimi lilipo. Umeona? Na nilisema kwamba mwana Yanga kitufunga mimi nitakwenda paka pale kwenye jengo lile kuwapongeza, na nimekaa kwenye medium yao mpaka leo. Mwana hakuna mtu yote anaweza kufanya mambo kama yale. Nikazungumza, lakini jezi ya Yanga sikuvaa.
Uwezi.
Umeona, nimevaa jezi ya Brazil kutokana na ile ya rangi yao, nimekaa na nimezungumza. Kwa bahati mbaya na bahati nzuri simu yangu iko ndani, nikaonesheni nyie vijana wote. Umeona, mpaka leo rekodi ipo. Na goli alitufunga yule Morrison, goli la mbali, goli moja. Nikaenda nikawapongeza. Mimi pale sina matatizo na Yanga. Mimi nasimama pale nazungumza nao, umeona, mzee njoo kunywa kahawa, na kaa na kunywa kahawa. Si hatuna upinzani ule wa uhasama. Simba na Yanga wafanyiani mambo yao. Dakika 90 za mpira. Lakini kisha dakika 90 hakuna uhasama wote kati ya Simba na Yanga. Baadhi ya vijana wa sasa hivi wasiojua Yanga na Simba ndio wanaleta ile chuki, maneno nini huku kugombana. Walikuwa siku za nyuma wanachaniana majezi, serikali kaingilia mbali cha ndani na chama cha TFF kumeingilia ndani, masuala haya hamna. Wao wanakuja kushangilia timu mechi zetu, na sisi wakicheza wao, mimi nakwenda kuwashangilia vile vile. Umeona, nafikiri mara nyingi mnaniona nyinyi waandishi wa habari. Umeona, mimi mzalendo bwana.
Tarehe 16 kuna mchezo ambao utakuwa ni mkubwa, mchezo tunasema kwenye ile dabi kubwa tano Afrika. Basi hii dabi ya tarehe 16 ipo. Kwa namna ambavyo unatazama timu zote zina moto sasa hivi. Simba robo finali CAF Champions League, lakini Yanga robo finali CAF Confederation Cup. Unadhani dabi hii itakuwa na tofauti gani na dabi ambazo zimewahi kupita?
Dabi ya Simba na Yanga bwana, umeona, haitabiriki wala inakuwa haina tofauti, wala mchezo wenyewe unakuwa saa ingine unakuwa mchezo mzuri, saa ingine watu wanakamiana, mchezo unakuwa sio mzuri. Umeona, sisi tuangalie, tuombe Mungu. Umeona bwana, na sisi wote tuko katika mashindano. Ile mechi inachezwa tarehe 16. Tusifanyiane uhasama tukaumizana wachezaji, na sisi wote tunawakilisha nchi yetu ya Tanzania. Tucheze mpira fair play, anayemfunga mwenzake akubali matokeo.
Unadhani kuna haja ya kupumzisha wale wachezaji muhimu kwenye mchezo huu, kwa sababu mtakuwa na michezo ya robo finali ambayo ni mikubwa zaidi, pengine labda ndo ndoto labda ya Simba na Yanga kuchukua vikombe hivyo vikubwa Afrika?
Sidhani wala kusema kwamba tupo wachezaji tu wakae reserve tuwachezeshe wachezaji, hapana. Mara haya mashindano vile vile wao wanataka ubingwa bila kumfunga Simba. Mara kama hawajamfunga Simba, Yanga wakichukua ubingwa hauna raha. Na sisi tunataka tumfunge Yanga. Achukue ubingwa, lakini raha yetu sisi kumfunga, tumemfunga mtani, tutasherehekea. Mara bwana.
Basi mzee wangu, mimi nikushukuru sana.
Asante bwana.
Shukrani kwa muda wako.
Muchacho baba lao.